Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na tutaangalia mada isemayo intaneti. Tutaanza kuangalia vitumi vinavyounda mtandao. Tunasema kwamba mtandao huundwa na teknolojia mbalimbali zinazojumuisha maunzi, programu na nyaya. Teknolojia hizo huunganisha tarakilishi na kuziwezesha kuwasiliana, kubadilishana taarifa au data na kushirikiana katika kutumia rasilimali kama vile printer. Baadhi ya vitumi vinavyotumika kuunda mtandao ni pamoja na tarakilishi, ruta, madaraja, swichi na nyaya. Idadi ya vitumi hutegemea aina ya mtandao au eneo la kijiografia ambalo linahudumiwa. Faida za mtandao wa tarakilishi. Matumizi ya mtandao yana faida nyingi. Baadhi ya faida hizo ni kushirikishana data na taarifa kutoka mtu mmoja kwenda kwa mwingine au kutoka tarakilishi moja kwenda nyingine. Vile vile faida nyingine ni kutumia rasilimali na miundombinu kwa ushirikiano na kupunguza gharama za uendeshaji. Mfano, matumizi ya printer moja iliyounganishwa kwenye mtandao wa tarakilishi mbili au zaidi. Nyingine ni kushirikiana katika kutumia programu, hivyo hupunguza gharama ya kununua maunzi kwa kila tarakilishi. Mfano, gharama ya kununua programu ya kuzuia virusi vya mtandao wa tarakilishi, yani kinga virusi. Faida nyingine ni kutoa fursa ya utunzaji wa data au taarifa katika maeneo tofauti, hii ili kuhakikisha usalama wa data. Faida nyingine ni kurahisisha mawasiliano, mfano matumizi ya barua pepe katika ofisi, biashara, elimu na sehemu zote za kutolea huduma. Pia kupunguza gharama za ununuzi wa karatasi, uchapaji na usafiri wakati taarifa zinatumwa kwa mtandao. Kuongeza ufanisi katika utendaji wa mtu binafsi au taasisi. Hizo ni faida za mtandao tarakilishi kama tulivyoziona. Tunaangalia aina za mtandao. Mtandao unaweza kuainishwa kulingana na ukubwa wa eneo la kijiografia ambalo mtandao huo unatumika. Aina kuu mbili za mtandao unaotumika zaidi ambazo ni mtandao janibu na mtandao mpana. Tunaona kwamba tuna aina mbili za mtandao ambao ni mtandao janibu na mtandao mpana. Mtandao janibu, aina hii ya mtandao huunganisha tarakilishi ndani ya eneo dogo la kijiografia kama vile chumba cha ofisi, jengo, shule, makazi au barabara. Hiyo ni mtandao janibu ambayo yenyewe inasema kwamba inaweza kuunganisha tarakilishi ndani ya eneo dogo. Tunaweza kupewa eneo dogo kama vile ni ofisi, jengo, shule, makazi au maabara. Kama tunavyoona katika picha yetu hapa, tunaona mchoro wetu unaonyesha aina ya mtandao janibu ambayo sema inaweza kuunganisha tarakilishi katika eneo dogo. Mara nyingi mtandao huu hutumia nyaya kuunganisha vitumi vyake. Faida za matumizi ya mtandao janibu. Moja, ufungaji na uunganishaji wake hauhitaji gharama kubwa sana. Faida ya pili, ni rahisi kusimamia na kuendesha kwa kuwa upo eneo moja. Vitu vyake hupatikana kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Faida ya nne, mtandao huu ni rahisi kushirikishana faili kwa ufanisi mkubwa. Ni rahisi kuanzisha utaratibu wa usalama ili kulinda utumiaji wa mtandao. Pia hutoa nafasi ya kuhifadhi machapisho kwa kwa matumizi ya pamoja, mfano kwa kutumia seva. Hasara za kutumia mtandao janibu. Baada ya kuwa tumeshaangalia faida za mtandao janibu, tuende moja kwa moja tuangalie ni hasara zipi ambao mtandao janibu unaweza kuwa nazo. Mmoja, tunaambiwa kwamba ni kutoa mawasiliano katika eneo dogo la kijiografia. Hasara mojawapo ya mtandao janibu ni kwamba yenyewe ina uwezo wa kutoa mawasiliano katika eneo dogo la kijiografia. Vile vile ni rahisi kuzifikia program za ndani ya mfumo na kuhatarisha usalama wa taarifa za watumiaji. Tatu, seva ikipata madhara, watumiaji wote huathirika. Ni rahisi virusi vya tarakilishi kusambaa ndani ya mtandao. Unahitaji wataalam wenye ujuzi ili kuunganisha, kuudhibiti na kuendesha. Na kwamba mtandao pia janibu, ili kuweza kuiunganisha ni lazima kuwepo na wataalam ambao wenyewe watakuwa na uwezo wa kuweza kuunganisha na kuweza kudhibiti. Bila kutokuwa na utaalamu, unaona kwamba haiwezekani au mtu hawezi kuiunganisha wala kuidhibiti na kuweza kuiendesha. Baada ya kuangalia mtandao janibu, tunakuja kuangalia aina nyingine ya mtandao ambao ni mtandao mpana au mtapa. Aina hii ya mtandao huunganisha eneo kubwa, kwa mfano kutoka mji mmoja kwenda mwingine au kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine. Na kama mtandao mpana au mtapa wenyewe ni mtandao ambao una uwezo wa kuweza kuunganisha eneo kubwa, mfano kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine au kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Hii ni tofauti na mtandao janibu ambao wenyewe inaweza kuunganisha katika eneo dogo. Pia kutoka ndani ya nje ya nchi, kila tawi linafunguliwa kujengewa mtandao janibu. Tukiangalia katika mchoro wetu tuliopo hapa, tunaonyesha kwamba aina ya mtandao mpana jinsi gani inaweza kuunganisha katika eneo kubwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine au katika mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Mfano wa mtandao mpana huonekana kwenye matumizi ya kibenki pale tarakilishi zilizopo kwenye tawi moja la benki zinapowasiliana na zile zilizopo kwenye matawi mengine nchi nzima. Katika mtandao huu vitumi kama satelaiti, modem na mkonga hutumika kwa ajili ya mawasiliano. Pia mawimbi yasiyotumia waya huweza kutumika kuliko nyaya zilizounganishwa moja kwa moja. Mtandao mpana na ambao ni mkubwa kuliko yote duniani unaitwa internet. Kwa kwamba mtandao mpana na ambao ni mkubwa kuliko yote duniani huitwa internet. Baada ya kuangalia maana ya mtandao mpana, tuangalie faida za kutumia mtapa au mtandao mpana. Moja, hutoa mawasiliano katika eneo kubwa la kijiografia, huruhusu kutumia rasilimali na programu tendaji kwa pamoja kutokea sehemu mbalimbali. Tatu, hutoa nafasi ya kuingia na kutumia masoko ya biashara za kitaifa na kimataifa. Nne, husaidia mawasiliano ya haraka kwa wote walio katika mtandao huu katika nchi au duniani kote. Pia tangalia hasara za kutumia mtandao mpana au mtapa. Moja, tusema kwamba ni usalama wake ni mdogo kulinganisha na mtandao janibu. Kuna kwamba hasara mojawapo ya mtandao mpana au mtapa ni kwamba inakuwa na usalama mdogo sana ukilinganisha na mtandao janibu. Hasara nyingine kwamba ina gharama za kufunga na kuunganishwa ni kubwa sana. Pia gharama za utendaji ni kubwa. Unahitaji matumizi ya programu ya kuzuia udukuzi wa data na taarifa. Baada ya kuangalia hasara za mtandao mtapa, tuangalia internet. Sema kwamba internet ni mkusanyiko wa mitandao midogo midogo iliyounganishwa pamoja kwa kutumia itifaki inayokubalika duniani kote. Internet ni mtandao mkubwa wa mawasiliano unaotumia tarakilishi. Mtandao huu huunganisha watu, mashirika, makampuni na serikali duniani kote. Tarakilishi huunganishwa kwa vitumi vya mawasiliano ili kutumia data na taarifa kwa pamoja. Pia mtandao huo hutumiwa na watu wengi katika kuwasiliana. Internet haina mmiliki au mtawala wakati katika utekelezaji na utendaji wake kiteknolojia. Vilevile usalama wake hutegemea zaidi usalama wa mitandao janibu kuweka masharti na kanuni zake za mawasiliano. Tuangalia pia namna ya kuingia na kutoka kwenye internet. Habari zilizopatikana kwa kupitia kwenye internet zimehifadhiwa kwenye tovuti. Tukianza na tovuti. Tovuti ni mkusanyiko wa wavuti na wavuti ni kurasa zilizoandikwa kwa lugha mbalimbali za tarakilishi. Kurasa hizi kwa pamoja hujumuika katika kutoa habari au maelezo kuhusu jambo fulani. Ili kuzifikia taarifa hizo, tarakilishi lazima iwe imewekewa kisakuzi. Kisakuzi ni nini? Tunasema kwamba kisakuzi ni program yenye uwezo wa kuvinjari na kutafuta habari kwenye mtandao wowote wa internet. Baadhi ya visakuzi vinavyojulikana ni kama Mozilla, Microsoft Edge, Safari, Google Chrome na Internet Explorer. Baada ya kuangalia maana ya internet, moja kwa moja tuangalie matumizi ya internet. Internet duniani imeleta mapinduzi makubwa katika nyanja za elimu, mawasiliano, biashara, afya na burudani. Tukianza na sekta ya elimu, kwamba internet hutumika sana kwa kufanya utafiti, kutafuta matini, picha na video za kimasomo, kutumia na kupokea machapisho ya kitaaluma, vile vile kutumia barua pepe, simu za mkononi na mitandao ya kijamii. Mfano wa mitandao ya kijamii ni Facebook, Telegram, WhatsApp, Twitter na Jamii Forum. Sekta nyingine ni biashara. Kwa maana internet imekuwa kiungo muhimu katika biashara. Wafanyabiashara wanatumia internet kutangaza biashara zao, mfano ununuzi wa magari, uuzaji wa tiketi. Kingine ni utoaji huduma mbalimbali zikiwemo za bima, huduma za fedha kama T-Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa na wakala wa benki zimechochewa na internet. Sekta nyingine ni sekta ya afya. Na kwamba internet imewezesha wataalamu wa afya kupata taarifa za kitabibu kwa kuwasiliana na wataalamu bingwa wengine. Sekta nyingine ni sekta ya burudani. Je, internet inatumikaje katika burudani? Sema kwamba internet imebadilisha utaratibu wa kupata burudani. Unaweza kuupata muziki kwenye simu yako ya mkononi au tarakilishi yako iliyounganishwa kwenye internet. Naweza kutazama filamu, kucheza michezo ya kufanya utalii kwenye internet. Vile vile tuangalia usalama wa mtandao. Usalama wa mtandao ni mojawapo ya mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kutumia internet. Tuna kwamba usalama wa mtandao ni yale mambo yote muhimu ambayo mtu anatakiwa kuyazingatia pindi au wakati anapokuwa anatumia internet.
Usalama wa mtandao unajumuisha sera, kanuni, sheria na mipango iliyopitishwa kwa ajili ya matumizi sahihi ya internet. Kwa hiyo usalama wa mtandao ni mambo yanayofanyika ili kulinda na kusimamia shughuli zinazofanyika mtandaoni ili kupunguza madhara. Katika kulinda rasilimali mtandaoni, unapaswa kutumia anwani ya kipekee na nywila isiyofanana kwa mtumiaji mwingine yeyote. Ikiwa mtandao hautakuwa na usalama, madhara huwapata watumiaji ambao ni mtu binafsi, shirika au kampuni. Baadhi ya mambo yanayotishia usalama wa mtandao ni pamoja na: moja, kuwepo kwa virusi wa tarakilishi. Mbili, kuwepo kwa wadukuzi wa mtandao, kuzuia utoaji wa huduma na ucheleweshaji wa huduma hizo. Nne, uingizaji wa wizi wa data, na tano, wizi wa utambulisho. Baada ya kuangalia kipengele hicho kuhusu usalama wa mtandao, tuangalia umuhimu wa usalama wa mtandao. Je, kuna umuhimu gani wa usalama wa mtandao? Usalama wa mtandao ni muhimu sana kwa sababu moja, inasaidia kupunguza hatari ya kuathiriwa, kupotea, kuibiwa au kuharibiwa kwa data. Ukiwa huna nywila imara au unaacha kufunga akaunti yako pindi unapoondoka katika tarakilishi yako, wadukuzi au wezi huweza kuingia kwenye akaunti yako. Tahadhari za mtandao. Ili uwe salama katika matumizi ya kila siku ya mtandao, ni vyema ukawa na tahadhari zifuatazo. Moja, usitumie nywila ya aina moja na kwa muda mrefu kwa shughuli zisizofanana. Mbili, usitoe taarifa zako katika mtandao kama huna uhakika wa unayempelekea. Tatu, epuka kufungua viunganishi visivyovitambua. Nne, epuka kufungua barua pepe usizokuwa na uhakika nazo. Tano, hakikisha tarakilishi yako ina ulinzi mzuri kwa kuweka kinga virusi vya tarakilishi inayoendana na wakati. Sita, sasisha programu ya ulinzi mara kwa mara ili kuzuia virusi. Saba, tumia nywila isiyohusiana na taarifa zako muhimu kama vile mwaka wa kuzaliwa. Baada ya kuangalia kipengele hiki, tutaangalia moja kwa moja mambo ya kuzingatia wakati wa kutumia intaneti. Ili kuwa salama katika matumizi ya internet, unapaswa kufanya yafuatayo. Moja, weka habari binafsi kwa uchache. Jitahidi kutotoa habari zako binafsi kuzidi zile zinazohitajika katika huduma za internet. Kwa mfano, iwapo usajili wako kwenye mfumo wa internet ni kwa ajili ya kazi, huna haja ya kuandika taarifa binafsi ambazo hazihusiani na kazi yako. Mbili, tunza na kumbuka nywila yako kwa usalama. Nywila yenye nguvu isiyoweza kuharibiwa kwa urahisi hujengwa kwa kuchanganya namba na herufi kubwa na ndogo. Si vizuri kutumia jina lako au mwaka wa kuzaliwa kama nywila kwa sababu ni rahisi mtu kubashiri. Namba tatu, chukua tahadhari wakati wa kutafuta taarifa. Hakikisha hufungui programu usiokuwa na uhakika nayo. Hii ni kwa sababu programu nyingi ukizifungua zinaweza kuhamisha taarifa zako binafsi. Nne, funga akaunti yako baada ya kutumia data zako. Ni muhimu kwako lakini ni hatari kwako pia ikiwa zinaweza kutumiwa vibaya.
Mtu akiingia kwenye akaunti yako ya internet anaweza kufanya vitu vibaya, wewe ukaonekana ndiye uliyefanya vitu hivyo. Namba 5, jihadhari na watu unaowasiliana nao kwenye internet. Watu unaokutana nao mtandaoni ni wa kila aina. Baadhi yao ni wazuri na wengine ni wabaya. Kama unayewasiliana naye anakupa mashaka, hakikisha unasitisha mawasiliano naye mara moja. Namba 6, jihadhari na kile unachopakua. Jitahidi kukwepa kuvinjari katika wavuti na tovuti ambazo unajua hazikupi maudhui yenye maana au ni kinyume cha maadili ya jamii ya Watanzania. Namba 7, jitahidi na kile unachochapisha, kile unachopakia au kuweka kwenye mtandao kinawakilisha maisha na tabia yako ilivyo. Namba 8, weka program ya usalama wa mtandao kuzuia virusi. Ingawa programu ya usalama wa mtandao haiwezi kukulinda dhidi ya kila tishio, mara nyingi inachunguza na kukupa mrejesho wa hatari zinazojitokeza. Hivyo hakikisha unajiunganisha na mfumo wenye programu ya usalama wa mtandao. Programu iwe na viwango ambavyo vinakwenda na wakati. Baada ya kuangalia hapo, tutaangalia moja kwa moja athari za matumizi mabaya ya internet. Je, kuna athari gani pindi tunapokuwa tunatumia internet vibaya? Moja, kupata maudhui yasiyofaa. Mbili, uraibu wa matumizi ya internet. Uraibu ni hali ya kuwa mlevi wa kitu fulani ambacho mara zote unatamani kukifanya. Hiyo ni maana ya uraibu. Kama tumeambiwa kwamba sababu ni athari nyingine ni uraibu wa matumizi ya internet. Na uraibu tunaweza kuambiwa kwamba ni ulevu wa kitu ambacho unatamani kukifanya mara zote. Hii inaweza kumwathiri mtu na kimakuzi, kimasomo na kimaadili pia. Kitu kingine ni kufanya mawasiliano na watu waovu. Ni rahisi kupitia teknolojia hii kupata rafiki mtandaoni wa rika unayotaka. Katika marafiki hawa wapo unaofahamu vema na tusiowafahamu, na wote huomba tuwe na urafiki. Miongoni mwa hawa unaweza kukutana na mtu asiye na maadili, hivyo kupotosha na kuanza kufundisha tabia mbaya. Nyingine, wizi mtandaoni. Moja ya changamoto za matumizi ya intaneti ni udukuzi wa data. Udukuzi wa data ni kitendo cha mtu kuingia kwenye wavuti au kazi data za watu wengine. Wanaweza kuzitumia data hizi kwa kufanya uhalifu kama kugushi na kuhatarisha maslahi ya watu wengine. Mfano, udukuzi wa nywila za benki humpa mdukuzi uwezo wa kufanya miamala ya kuiba fedha. Kingine ni uhalifu. Matukio mengi, mengi ya kihalifu yanatokea huharibiwa kwa kutumia intaneti. Kingine, kuvuruga mila na desturi. Athari nyingine ya matumizi mabaya ya intaneti ni kuvuruga mila na desturi. Kupanuka kwa matumizi ya intaneti kimeathiri mila na desturi za jamii zetu. Mfano, kuiga uvaaji wa mavazi yasiyofaa, mitindo ya ususi, matumizi ya dawa za kulevya, kuangalia picha za utupu na video za ngono. Hii inapelekea kuharibu utamaduni na mila za Tanzania. Pia kwa tunatumia intaneti kuangalia vitu mbalimbali mtandaoni, na inapelekea watu kuweza kuiga tamaduni kutoka taifa nyingine na kuweza kuzifanya katika taifa letu. Kwa hiyo hii inapelekea kuharibu mila na desturi za Kitanzania.
Nyingine ni kupoteza muda. Kwa kwamba unapokuwa unatumia internet vibaya inakupelekea kupoteza muda. Kwa nini? Unakuta kama mwanafunzi mara nyingi uko bize unaangalia vitu mbalimbali mtandaoni, unakuwa unapoteza muda wako kuweza kujisomea ukitumia kuweza kuingia katika internet na kuweza kuangalia vitu ambavyo havina umuhimu wowote kwako na ambavyo kusaidia katika masomo yako. Vile vile athari nyingine ni kupoteza muda wako au kukusababishia uraibu. Hivyo huathiri utendaji, kujitenga na jamii na kuathirika kiafya, mfano kupata maumivu ya mgongo, macho na kiriba tumbo. Vile vile athari nyingine ni udanganyifu wa kitaalamu. Moja ya athari zinazojitokeza katika eneo la elimu, kujifanya kuwa wao ni waandishi. Kitendo hiki ni uhalifu na matumizi mabaya ya mtandao. Athari nyingine ni kueneza virusi katika tarakilishi. Internet husambaza virusi vya tarakilishi kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa urahisi na haraka. Virusi hivi huathiri tarakilishi na kuzifanya zisifanye kazi. Athari nyingine ni kuvuruga amani na usalama wa nchi. Tunaona matumizi mengine mabaya ya intaneti ni kuweza kuvuruga amani na usalama wa nchi. Mfano, kunatokea na wizi katika mtandao. Hii inaweza kupelekea kuweza kuvuruga amani na usalama wa nchi na watu kuweza kuwa na hofu katika nchi kutokana na yale mambo au vitendo vinavyofanyika katika internet. Baada ya kuangalia athari za matumizi mabaya ya intaneti, tutaangalia namna ya kuepuka athari za matumizi mabaya ya intaneti. Moja, kuwa na lengo la manufaa kila unapoingia kutumia internet na epuka kukaa kwenye mtandao muda mrefu bila sababu ya maana. Mbili, pata maelekezo ya wataalamu jinsi ya kutafuta habari. Tatu, jifunze na jadiliana mara kwa mara na wenzako kuhusu matumizi sahihi ya internet. Baada ya kuweza kuangalia namna ya kuepuka athari za matumizi ya mtandao, matumizi mabaya ya internet, angalia barua pepe. Kwa barua pepe ni ujumbe unaotayarishwa kwa kutumia tarakilishi na kusambazwa kwa njia ya internet. Ujumbe kutoka kwa mtumiaji mmoja wa tarakilishi kwenda kwa mpokeaji mmoja au zaidi kupitia mtandao na kujibiwa kwa njia hiyo. Faida ya matumizi ya barua pepe. Moja, kufanya mawasiliano yasiwe na mipaka kimataifa. Mbili, kupungua kwa gharama. Tatu, kushirikishana taarifa. Nne, rahisi kurejelea. Tano, rahisi kutuma. Sita, kumfikia mlengwa kwa haraka. Athari za matumizi ya barua pepe. Moja, wingi wa taarifa zinazojiingiza kwenye kikasha chako bila wewe kupenda. Mbili, barua pepe taka kutoka kwa wadukuzi huweza kuingia bila wewe kuruhusu. Namna ya kutumia barua pepe. Barua za kawaida huwa na anwani ya mtumiaji na mpokeaji. Pia barua pepe ina muundo maalum wa utambulisho wa mtumiaji na mpokeaji. Hivyo unatakiwa kufanya usajili kupitia taasisi uliopo au kwenye mtandao ili kupata anwani yako ya barua pepe. Kujisajili kwenye barua pepe, kuna namna mbalimbali za kujisajili kwenye barua pepe kutokana na aina ya kivinjari unachotumia. Moja, kuna barua pepe zinazosajiliwa chini ya watoa huduma za wavuti kama vile Google, Yahoo na Hotmail, mfano schoolpvh@gmail.com. Baadhi ya barua pepe huwa za kiofisi na zingine si za kiofisi. Mfano wa anwani ya barua pepe ya kiofisi ni kama director.general@tiego.tz au hawa.ali@out.
www.gmail.ac.tz. Hatua za kujisajili. Moja, tembelea anwani ya tovuti www.gmail. Baada ya kuangalia namna ya kujisajili katika barua pepe, tutaangalia zoezi letu hapa kwa ufupi ambayo tutafanya ili kuweza kujikumbushia yale tuweza kujifunza. Kama tunavyoangalia katika ubao wetu hapa, tuna jumla ya maswali manne. Kwa hiyo tutasoma maswali yetu na kuweza kuyajibu kulingana na tulichojifunza. Asanteni.